Na kuanza kwa mpango. Na hii neno la siku ya leo linatukumbusha ya kwamba tunapoenda kumalizia mwaka huu na tunapoenda kuingia katika mwaka mpya, ni vizuri sana kuwa na mipango yetu sisi kama kanisa na wewe kama binafsi, jinsi ungependa kumtumikia Mungu katika maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana unapo purpose, Mungu anapoona uko na mipango, Bwana asifiwe, atafuata hiyo mipango ili akakubariki, atafuata hiyo mipango ili akaitimize.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Lakini kama huna mpango, unataka atimize nini? Amen.
Amen.
Kama huna mpangilio, unataka atimize nini? Hakuna kitu. Susan, wae moba wewe ya gani? Amen. Wae makuandika ukolwa na wolwa ukati yake. Bwana asifiwe sana. Na ketha wĩ sawa kuandika wa nengi no usio kaandika. Bwana asifiwe sana. So when we begin well, we finish well. Tunapoanzia vizuri, tunamalizia vizuri. Bwana asifiwe sana. Na mwisho ndio inaitwa matunda. Bwana asifiwe sana. Wakati tumepanda mti na unaendelea kukua, tunajuanga uzuri wa huo wa mti wakati tunapopata matunda. Bwana asifiwe sana. Amen.
Amen.
Tunaposoma katika kitabu cha Yohana 19:30, Yohana 19:30, inasema hivi. Yohana 19:30, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akasalimu roho yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akasema imekwisha. Kwa hivyo ni kumaanisha tunapoanza jambo tutamaliza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko pia inasema ya kwamba aliyeanza kazi nzuri ya wokovu ndani yetu ataimaliza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo katika Philippians 1:6. Philippians 1:6. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nasema aje? Nasema tukue na mpango ili tuweze kumalizia vizuri. Bwana asifiwe sana. Amen.
Amen.
Wafilipi 1 mstari wa 6 inasema, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo aliyeanza kazi njema anakuja kuimaliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapoangalia mfano wa Yosefu ambaye alianzia chini sana, wakati alikuwa na ndugu zake anaenda kuangalia wakifanya malisho ya mbuzi na kondoo. Yeye alianzia pale kuwa chini na akaanza kuonyeshwa ndoto ya maisha yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na alipoanzia pale chini, maandiko yanasema ya kwamba ikafika wakati akawekwa na ndugu zake hata katika shimo, na baadaye wakaona sio vyema, wakamtoa wakamuuza. Walipomuuza, hawakumuuza ili akakae katika mahali pazuri, lakini alipelekwa kuwa mtumwa. Bwana asifiwe sana. Na alipouzwa akiwa mtumwa, alipoingia pale katika ile nyumba ya yule mtumishi wa Farao, aliendelea kutumika pale kama mtumwa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na alipoendelea kama mtumwa, ikafika wakati akainukiwa katika ile nyumba na yule mke wa yule mtumishi wa Farao. Na alipotoka pale akawekwa jela. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alipowekwa jela, akaendelea pale jela akiwa anamtumikia Mungu, maana alikuwa anajua mwisho wake ni mkubwa. Kwa nini? Maana alikuwa ameona katika ndoto, akaona ndugu zake na wazazi wake wakimuinamia. Kwa hivyo alikuwa anaona picha ya mwisho vile utakavyokuwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo aliletewa ile ndoto ili iwe picha ya ile nyumba vile itakavyokuwa ikiisha, vile maisha yake yatakavyomalizia, yatamalizia katika ukuu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui Na katika mawazo yako uko na picha gani ya maisha yako ya wokovu? Sijui uko na picha gani ya kumtumikia Mungu. Sijui uko na picha gani katika kile kipawa ambacho Mungu amekupea. Bwana asifiwe sana. Sijui uko na picha gani ya familia yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sisi mababa tunapendanga kuwa na picha ya kuona vile itakavyokuwa wakati watoto wetu watakavyokuwa wakubwa. Tunasema huyu atakuwa engineer, huyu atakuwa daktari, huyu atakuwa mkulima mkubwa. Bwana asifiwe sana. Huyu atakuwa mjenzi mkubwa, huyu atakuwa anaenda nchi za ng'ambo na kurudi. Bwana asifiwe sana. Huyu atanijengea bungalow. Bwana asifiwe. Hizo zote ni picha nzuri ambazo tunakuwa nazo kwa mawazo yetu. Tunaposomesha watoto wetu tunasema ya kwamba huyu najua ya kwamba Mungu umembariki na ninajua atakuwa mtu mkubwa, mimi atatawala katika nchi ya Kenya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sisi saa zingine ndio sisi tunajidharau na kujiweka chini. Ati sijaisikia mzazi amezaa mtoto na akasema huyu atakuwa mfalme, atakuja kutawala hii Kenya akiwa president. Kuna mtu wewe ushaipata mtoto na ukasema hivyo? Eh? Nani? Mgani? Timothy. Timothy ni wangu. Eh. Na kama ulisema hivyo, unafaa kuzingatia. Maana maandiko hapa imetuambia, amin, tukiangalia maisha ya Yosefu alikuwa na ile picha katika mawazo yake. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana hata akiingia katika seli, hata akipelekwa mahali ambapo hakufai, hakuwa anakufa moyo. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana hata ndugu zake hawangeweza kumuua, maana kulikuwa na ndoto, alikuwa na hiyo picha katika mawazo yake. Bwana asifiwe sana. Sijui uko na mawazo, uko na picha gani katika mawazo yako ya mwisho wa jambo ambalo unafanya. Bwana asifiwe sana. This is an encouragement ya kwamba tumepewa ili tujue ya kwamba jambo lolote tunaloanza. Kwa hivyo kama utaanza jambo ambalo sio nzuri, ni kumaanisha mwisho wake ni mauti. Bwana asifiwe sana. Lakini kama umeanza jambo nzuri, ni kumaanisha ya kwamba mwisho wake kuna uzima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nala wikala ungeza ulile mwana waku kamwita kakite kana kamwita ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Kau kamwita kabaka wetha uyenda etwika kindu ki maana. Bwana asifiwe sana. Wetha wimwendea ndo museo kweli. Bwana asifiwe sana. Amen. Elo ila sema mzee waku kazi mwenye ana kitu vingi sana. Bwana asifiwe sana. Ukalile kibadilisha ukazi ngai. Haina wai mwetu na no watu kienda kitali yune kia. Ukambia kwaka nyumba ziene. Bwana asifiwe sana. Vandu vakwaka yaku. Vandu vakwitha na woni na image ya kila winacho. Ukambia olilya siene. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo wailite kwaka mwako thini wa mesiria maku wa mwiso museo. Bwana asifiwe sana. Tunaona Ayubu ingawa alikuwa na mali nzuri na alikuwa na watoto wazuri na alikuwa na familia nzuri, maandiko inasema ya kwamba ilifika wakati akaingia katika uchungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini kuna maandiko inasema ya kwamba aliomba akasema, ninajua Mungu wangu atasimama na mimi katika ulimwengu huu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo alikuwa na tumaini ya kwamba hata kama atapitia kwa haya magumu, kuna mwisho mwema. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kukuambia kanisa, kuna mwisho mwema wako wewe kama utaanza ukiwa na tumaini, na kama utadumisha lile tumaini, ni kwamba utapata mwisho mkubwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu mwenyewe aliyetuokoa alienda akazaliwa katika nyumba ama mboma ya ng'ombe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asaiwa ukitule nabo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na alipozaliwa pale, Yesu alizaliwa akiwa mfalme. Kwa hivyo kuzaliwa kwake katika boma ya ng'ombe sio kumaanisha ya kwamba kiwango chake cha kuwa mfalme kilienda chini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini huo ulikuwa ni mwanzo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwanzo unaweza kuwa vile utakavyokuwa, lakini mwisho ndio jambo la maana. Bwana asifiwe sana. Na maandiko inasema.
Ndio wenye maana kuliko mwanzo. Bwana asifiwe. Na Yesu alipoanza vile alivyoanza, maandiko inasema ya kwamba alikuwa akipendeza watu na kumpendeza Mungu mpaka wakati alipofikia wa kuanzia huduma yake katika ulimwengu huu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So sio vizuri kuangalia mwanzo wako na ujidharau. Sio vizuri uangalie vile ulivyoanza na useme ya kwamba I cannot be anything. Mimi siwezi kuwa kitu kizuri. Vile nilivyoanza siwezi kumalizia vizuri. Tulianza familia yetu tukiwa wadogo. Tulianza hata mume wangu hana kitu. Tulianza hata hatukupewa shamba. Tulianza hata hakuwa na kazi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo vile tulivyoanza vibaya, ninaona tukimalizia vibaya. Bwana asifiwe sana. Lakini unafaa kuwa na maono. Vile tulivyoanza katika mwanzo mdogo, tutakuwa na mwisho mzuri. Tutakuwa na mwisho mkubwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu hapa ako na maono, anaanza kupanua maono. Bwana asifiwe. Unaanza kuona mwisho mkubwa, unaanza kuona mwisho mzuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ungeuliza watoto wa president wetu siku ya leo, hakuna siku maybe waliota mtoto wao akiwa president. Bwana asifiwe sana. Lakini siku ya leo kama yeye ni president, unaona kama wazazi wako wapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani ukiangalia tu kiwazi, unaona kama wazazi wako wapi? Bwana asifiwe sana. Si wanakujanga ikulu kama kwao tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakitaka ukunywe chai ikulu na waenda wakule lunch nyumbani, haina shida. Bwana asifiwe sana. Maana hakuna kitu ambacho kimekuwa limited kwao. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na wazo la mwisho mzuri na mwisho mkubwa. Bwana asifiwe sana. Nayo hiyo inahitajika uwe na patience ama uvumilivu. Bwana asifiwe. Maana unapokosa uvumilivu itakuwa ngumu kwako kuweza kumalizia vizuri. Bwana asifiwe. Maana mahali kuna uvumilivu ni kumaanisha hata ukipitia mambo magumu, hata mambo yakiwa machungu aje, unaangalia katika utepe pale mwisho, ninajua ya kwamba nitakapofika kwa finish line ni kwamba nitavalishwa chepeo, ni kwamba nitapewa gold medal. Kwa hivyo mkimbiaji yule ambaye anayekimbia hawezi akapewa gold medal hapa katikati katika uwanja. Bwana asifiwe sana. Sijawahi ona mmoja ametokea akikimbia alafu anaenda anavalishwa medal. Sijawahi muona. Bwana asifiwe sana. Lakini wakifika pale mwisho, wakifika katika utepe, ndio wanavalishwa ile medal ya dhahabu. Bwana asifiwe sana. Na kama wewe hutaki kuvumilia, kama hutaki kupitia hayo unayopitia, unataka nani apitie? Na ungetaka anje kupokea chepeo cha wokovu kama hautavumilia? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo lazima ukuwe na uvumilivu. Kitu ya pili, lazima ukuwe na roho wa kumalizia. Bwana asifiwe sana. Lazima uwe na nguvu za kumalizia. Bwana asifiwe. Yule anayekimbia anakuwa na siri ama anaweka nguvu mahali ili akaweze kumalizia. Bwana asifiwe. Usitumie nguvu zako zote kabla haujamalizia. Bwana asifiwe. Maana utakapomaliza zote pale mwisho hautaweza kumaliza vizuri. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nguvu zako zinatoka wapi? Nguvu zako zinatoka kwa Bwana. Nguvu zako ziko katika maombi. Nguvu zako ziko katika kumtumikia Bwana. Nguvu zako ziko katika kusoma neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati unapodumu katika maombi, unapodumu katika kusoma neno la Bwana, unapodumu katika kumtumikia Bwana na katika uvumilivu, ni kwamba unaendelea kuweka nguvu za kumalizia hii mbio. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko imesema ya kwamba Yesu akasema nimeenda. Mwisho mwisho akawaambia nimeenda kuandalia mahali. Nimewaacha lakini sijawaacha tu. Nimeenda niwaandalie mahali ili nikimaliza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikimalizia majengo, nikimalizia kutayarisha makao, nitakuja niwachukue ili mahali nilipo nanyi muwepo. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kumaanisha Mkristo tunamalizia kwa nguvu, tunamalizia kwa ukuu. Kama tutaenda kukaa pamoja na Kristo, Kristo ambaye ni mfalme, hata wewe utakuwa mfalme. Bwana asifiwe sana. Kama anatembelea njia za Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Labda unahesabu sasa vile umeanguka katika mwaka huu, hujaweza kutimiza jambo lolote. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nataka kukuambia amuka na uendelee na uweke nguvu katika maombi na kusoma neno la Bwana, maana kumalizia, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumalizia ndiyo iko na maana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumalizia mpendo katika ndoa yako ndiyo kitu cha maana. Bwana asifiwe sana. Kumalizia kama mwanarika ndiyo kitu cha maana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumalizia katika masomo yako ndiyo kitu cha maana, maana unapomalizia unapewa cheti cha kuonyesha umefuzu. Bwana asifiwe sana. Lakini ukitokea form 2, ukitokea form 3, hakuna mtu atakupatia cheti. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo lazima umalizie. Amen. Kwa hivyo Yesu anaongea juu ya kumalizia vizuri, kumalizia kwa nguvu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Umekutana na mambo na ukaanza kusema sioni nikimaliza. Haya ya. Basi ta, basi ta, basi ta, basi ta nwambe hiyo tangi ni museo. Lakini mwenye maundu ala wandikiye matatu ati. Nya ndio tanditoboa. Ai ndio tanditoboa. Ai. Bwana asifiwe sana. Lakini neno kwiki ya binati. Ketha Yesu mwene ni wasa ni wayo sauja bantu. Na hiyo sauja bantu baseo. Bwana asifiwe sana. Na ndike ndao akuose. Haleluya.
Amen.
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 Na yetele nikuza unike kamba. Haleluya. Angojeaye hawezi akafa. Kwa hivyo ni kumaanisha utakufa. Amen. Haufai kukufa moyo. Bwana asifiwe. Haufai kushukisha imani yako. Lakini ningetaka kukuambia hivi. Angalia pale finish. Usiangalie hapa. Maana ukiangalia hapa utaona milima, utaona kushindwa, utaona vile shetani amekuinukia, utaona vile magonjwa ya kukuondolea macho, utaona vile kesho sijui kama nikiamuka nitapata chakula, sijui hii familia yangu nitaifanya nini. Bwana asifiwe sana. Wewe unaanza kushughulikia mambo ya hapa. Na hata maandiko imesema ya kwamba usijishughulishe kama ndege wa angani wanashughulikiwa, na wewe ni wa maana na thamani sana. Ni anji Mungu atakaza kukushughulikia. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati mwingi sisi tunajishughulikia. Bwana asifiwe. Tunaacha kukosa kuachia Bwana akaweza kutushughulikia. Tunaanza kujishughulikia. Bwana asifiwe. Nataka kukuambia utakapojishughulikia, mwisho wako utakuwa mdhaifu. Mwisho wako utakuwa na shida. Bwana asifiwe sana. Lakini utakapomtazama yule aliyekuita, utakapomtazama Yesu aliye msalabani, aliyekufa kwa ajili yako, aliyesema nimeenda kuandaa mahali na nikimaliza nitakuja. Ukimtazama ni kwamba utamalizia vizuri. Maana ukimtazama, hata ukivuka milima hautasikia, hata ukipata mabonde hautasikia. Bwana asifiwe sana. Ndizo ukomania na meana hata. Haleluya. Ndizo ukomania na matato meana. Bwana asifiwe sana. Ndizo utuliliwe no. Bwana asifiwe sana. Ona mzeno ukutulilie. Ciana nĩ ciũtulilie. Ah, ciana ini wa mwana icie. Ni ngezo yu mathangai ndi mwenda ni muwie mwenda. Yu mwenda ni kiata. Bwana asifiwe sana. Ile nuna no ndekwete kindu. Bwana asifiwe. Yu ikwata no utulwa ni maundu maingi ala matailo kutulia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwana ni mutabite ngamutabia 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 ngakuna maka ngakuna githembe na ndekwiwa nye nikata ukambia utulwa ni ciana ukambia utulwa ni maundu ala meva. Bwana asifiwe sana. Ekolilia maundu aya lilia Yesu Kristo wala unandi osauja bandu baseo. Bwana asifiwe sana. Ameenda kutayarisha kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapomalizia mwaka, ningetaka kukuhimiza mpendo, ufanye mpango mzuri tunapoanza mwaka ujao, ili Bwana akaweze kuyatimiza mambo yako. Bwana asifiwe sana. Ni kwa maana unaweza sema mimi hata sijui nitahesabu nini mwaka huu, maana sioni kama Mungu ameyatimiza. Bwana asifiwe sana. Lakini uliza yule aliyeandika, na yule aliyeandika aliyaombea, yule aliyeandika anayafuatilia, utakuta ya kwamba yametimizwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wacheni tuweke program nzuri katika maisha yetu ili tukaweze kushinda hata katika mwaka ujao, maana mwaka huu already tumeshinda. Bwana asifiwe. Haleluya. Napenda kumkaribisha mchungaji akaweze.